Bana, karibu sana AYO TV, na leo AYO TV tunaye Rucky Baby, msanii mwingine kwenye game ya Bongo Flava ambaye amekuja na muziki wake, amekuja na style nyingine kitofauti, ambaye anahitaji support yako, anahitaji kila kitu kutoka kwako, lakini pia amefahamika sana mtandaoni. Ukimfuatilia fuatilia mtandaoni pia utakuwa unaona ana mambo zake. Rukia, mambo?
Poa, niambie.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Umedamsh.
Thank you.
Ni style yako ya uvaaji hivi, unaweza ukavaa hivi ukatoka tu hata mchana nini poa?
Kokote yani ninachojisikia kuvaa ndo hivyo.
Okay. Uofi
Nihofie nini sasa?
watu ile macho kukutazama au kwa sababu una gari na nini?
No, hata vile watu wakinitazama ndo napenda.
Okay. Design ya kuweka nywele hivyo kizeezee umeikopi kwa nani? Maybe ndo hawa akina Ambaruti, akina Amba
Barozi.
Yaani ni style ambayo umeikopi kwa kina Amber Rose ama ni we mwenyewe tu ukaona hii inapendeza fresh?
No, unajua style nyingi tuna copy. Umeelewa? Kwa hiyo tushamuona Balozi sana. Kwa hiyo ndo hivyo. Na mimi napenda sana kuweka nywele zangu rangi rangi kwa sababu mimi mweusi. Naona kama sionekani.
Okay. Sawa, uko kwenye game ya Bongo Flava, tuzungumzie. Una ngoma mpya umeitoa, inaitwaje? Inapatikanaje? Watu wanawezaje kukusupport?
Ya, na ngoma yangu mpya inaitwa Watabisha. Unajua watu wanapenda kubishabisha vitu ambavyo hawavijui, umeelewa? Kwa hiyo nilivyokuwa naandika ile ngoma nikasema ngoja nipe jina Watabisha. Kwa hiyo ndo nyimbo yangu mpya na nimetoa sasa hivi, video iko YouTube. Mimi mwenyewe napatikana kwa Rucky Baby Instagram, naomba wanifollow, waangalie nyimbo yangu, wanisupport. Ndo kwanza ni kama welcome back, Queen is back. Sijaona, yani nafasi yangu iko pale pale, nimekaa muda mrefu kimya, lakini naona hamna mtu alio replace nafasi yangu. Kwa hiyo nimerudi tena. Yani kama welcome back.
Okay. Sasa hivi kwenye mahusiano uko na mtu mwingine?
Bwana video tuongee mambo yangu ya muziki bwana.
Sawa, nataka tusikie kwa sababu kuna kipindi tulifahamu ulikuwa na Kibadude akaja akaisha, mkaongea hivi hivi japo ya kuzungumza. Kwa uko na mtu mwingine mmerudiana na Kibadude au ikoje?
Mimi nipo tu, sielewi kama nipo kwenye uhusiano au sipo kwenye uhusiano. Yaani mpaka sasa hivi sijaelewa bado.
Hauna mtu ambaye una date naye?
Yaani siko, yani nipo, unajua mtu ambaye yupo yupo. Ningekuwa na mtu hivi permanent ningekwambia nipo na mtu fulani, lakini mimi mwenyewe yani sijui kama nipo kwenye uhusiano, niko single au vipi, sielewi.
Okay. So hauna mpenzi?
Sijui yani sielewi. Sielewi kama na mpenzi au sina.
Okay. Target 2019 ni zipi ambazo ni tofauti na haya maisha mengine hasa kwenye muziki?
Ya sasa hivi nataka nijikite sana kwenye muziki wangu, yani ni stick, unajua kustiki kwamba yani watu wanaona mapepe mapepe nini, yani kama siko busy na muziki wangu, lakini sasa hivi nataka nifanye back to back.
Okay.
Yeah.
Na tofauti na muziki, shughuli gani nyingine unafanya Ruki?
Biashara, mimi nafanya biashara muda mrefu sana. Nilikuwa na duka lakini baadaye nikawa sasa hivi nauza vitu, mtu akinipa order. Chochote unachokitaka ambacho kipo China. So unajua kuna kila kitu, furniture nini, yani chochote utachoniagiza mimi nakuletea hapa.
Okay. Kiba unazungumza naye?
Yeah, naongea naye.
Umemwonyesha wimbo wako mpya? Akasemaje?
Akasema sawa, unajua lazima ni support kwa sababu mimi ni mama mtoto wake.
Okay. Na tuzungumzie swala jingine la kwenye wimbo hapo hapo. Ni wimbo aina gani? Ni style gani? Umerap, umeimba kawaida au ikoje?
No, yani nyimbo nimefanya kama dancehall. Yeah, kwa sababu mimi nilivyo najiona kama Mjamaika fulani hivi, kwa hiyo ikabidi nipige dancehall moja hatari sana. Wataiona YouTube, kwenye TV ipo ya.
Okay.
Ni dancehall. Sasa hivi nafanya dancehall kidogo, lakini nachanganya, sifanyi muziki mmoja moja kwa moja.
Okay. Na nani unamuona kwenye game? Aidha anakuvutia au unaona kuna kitu ana miss, ukija wewe utaua zaidi?
Mimi sijaona kama kuna utofauti wowote. Umeelewa? Kwa nilivyokaa kimya na nilivyorudi, nafasi naona bado ipo kubwa sana kwa wanawake na kila mtu ana style yake ya kuimba. Kwa hiyo mimi simhofii mtu yoyote, mimi mwenyewe najua, mimi mwenyewe noma.
Okay. Hata shishi umogo.
Hata Shishi simhofii bwana. Namhofia vipi? Kwanza sasa hivi Shishi kaolewa, yuko na mume wake. Yaani Shishi ndo kabisa ndo aniumizi kichwa. Zamani sawa, ila sasa hivi mimi namuona kama mama tu.
Okay. Sawa, neno moja kwa mashabiki, kwa watu wanaokutazama timu hapa kuhusiana na muziki na namna ya kukusupport ili mambo mengine yawe bomba.
Naomba mnisupport sana Watanzania, mafans zangu kwa ujumla. Yaani bila mafans, bila watu kutusupport, hatutokuwa sisi wanamuziki. Kwa hiyo nilikuwa naomba support sana, msupport kwenye nyimbo zangu, video zangu, kila kitu changu. Napatikana kama Rucky Baby, RUCKYBEBY Instagram. Thank you.
Na uvaaji wa leo ni kwa sababu da joto.
Da, yani da ni joto sana. Yani hata hivyo nimevaa hiki kikoti nasikia joto. Yani wangelegeza tu tuwe tunavaa kawaida kwa jinsi, yani tuwe tunaenda na weather. Ikija kipindi cha joto tuvae hata bikini, visidilia nini.
Na unaweza kutembea na hivyo vitu?
Kwa nini sitembee? Wakiruhusu fresh tu. Kama tuko Miami.
Bana, umetisha sana. Asante sana kwa time yako.
Asante.